Wiki hii story ambayo imetrend mitandao ya kijamii YouTube na sehemu mbalimbali ni issue ya Nandy pamoja na Billnass, video yao ya faragha kuvuja kitaani, umeona eh? So mpaka sasa hatujui nani ambaye amevujisha video ile, lakini kutokana na maelezo yao tunahisi moja kati yao labda ni Nandy ama ni Billnass itakuwa amevujisha video ile. So pengine Nandy alirekodi ile video bila kujua madhara yake baadaye itakuwa ni nini kwenye industry na career yake ya music kwa ujumla. So huenda yeye ameiona video tu na vitu kama hivi, lakini wadaku ama watu ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii hususan video kama zile wameona mambo mengi, wameona kitu extra mbali ya video hiyo ya utupu kuvuja, lakini watu wameona geto bovu ama geto chafu la Billnass, lakini pia watu wameona underwear, chupi ambayo wameivaa Nandy kwamba ni chupi ya mpira inavutika na ina madhara pia, umeona. So leo nataka nikupe somo la kiafya kidogo kulingana na chupi za mpira kama ambayo ameivaa Nandy kwenye video ambayo imevuja baina yake na Billnass. Nikukumbushe somo la afya ya uzazi. Somo hili litafafanua faida na hasara au madhara yatokanayo na uvaaji wa nguo za ndani, yani chupi, haswa chupi za mpira. Uvaaji wa chupi kihistoria ulianza karne ya 19 baada ya uvumbuzi wa viwanda na mapinduzi yake yaliyoambatana na mapinduzi ya teknolojia. Enzi za mama zetu na babu zetu, uvaaji wa chupi haukuwepo hapa Tanzania. Uvaaji wa chupi uliletwa na wamishonari na wakoloni wakati wanaleta dini Afrika. Kabla ya hapo, wa Afrika hatukuwa na utamaduni wa kuvaa chupi. Mtoto akizaliwa hakuvalishwa chupi kamwe kama ilivyo leo. Mwanamke pia enzi hizo alikuwa havai chupi. Mwanaume naye pia alikuwa havai chupi. Watu wote walikuwa hawana chupi. Mwanamke alikuwa hachuchumai chini pindi akijisaidia kutokana na kwamba hawakuwa wanavaa chupi. Hivyo wakitaka kujisaidia haja ndogo walikuwa wanasimama tu na kupanua miguu na kuanza kukojoa. Nyakati za leo ambapo uvaaji wa chupi kwa wanaume na wanawake uko juu sana, kuanzia watu tunapokuwa watoto wadogo, hali ya afya ya viungo vya uzazi imeendelea kuwa mbaya sana. Yafuatayo ni baadhi ya madhara ya kuvaa chupi. Madhara ya kwanza ni magonjwa ya urinary tract infection, yani UTI, hayataisha kwako kama utavaa chupi ya mpira. Hii hasa ni kwa wanawake wanaovaa nguo nyingi kwa wakati mmoja na kwa muda mrefu zaidi ya saa 10. Unavaa chupi lakini tight, suruali ya jinzi na kadhalika, alafu unashinda nazo hizo nguo kuanzia asubuhi unapoenda kazini hadi saa 2 usiku unaporudi home. Hiyo ni hatari sana. Mwanamke anayefanya kazi zinazompasa kuwepo kazini zaidi ya masaa 8 na mshauri asiwe anavaa chupi kabisa. Chupi ivaliwe nyakati za hedhi tu. Kama hauko kwenye siku zako, vaa suruali tu bila chupi, au vaa underskirt peke yake kwa ndani na ndo uvae nguo yako ya kawaida. Hii itakuepusha kuugua UTI. Ukiacha sababu za ngono, UTI husababishwa na bakteria wanaopenda mahali penye unyevunyevu, yani joto. Kwa hiyo mwanamke akivaa nguo nyingi, bakteria hao hujipatia joto la kutosha kuzaana. Madhara ya pili ni magonjwa ya kuvu au fungus. Bado niko kwa wanawake kama nilivyoeleza mwanzoni hapo, mgonjwa wa fungus. Hapo magonjwa ya fungus yanasababishwa pia na kuvaa chupi kwa muda mrefu. Chupi inayovaliwa kwa zaidi ya masaa 8 lazima italeta ukungu na uvundo sehemu nyeti. Huo uvundo waweza kuleta fungus ukeni. Fungus za ukeni hazina tofauti na zile za miguu kwa wanaume wanaovaa viatu kwa muda mrefu bila usafi miguuni wa kutosha. Chupi kwa mwanamke, haswa chupi ya mpira, ni kama soksi kwa wanaume. Mwanamke avae chupi muda mrefu bila kuruhusu upepo upite ndani, ni lazima apate fungus ukeni. Ni sawa na mwanaume anayevaa soksi zisizofaa kiafya. Chupi au soksi zinazofaa ni zile za pamba au cotton, lakini si chupi za mpira. Madhara ya tatu na ya mwisho leo kupitia Makangale TV kuhusu uvaaji wa chupi, hususan chupi za mpira, ni kwamba chupi za mpira husababisha ugumba kwa wanaume. So tunakushauri sisi kama Makangale TV na mdau wetu ambaye unapenda kufuatilia habari zetu mara kwa mara, usivae chupi kabisa, ama vaa chupi ya cotton na usivae chupi ya mpira kama ambayo tumeona kwa Nandy. Ni hatari na ina madhara kwa afya yako. So kwa story kama hizi tunazo kupitia Makangale TV. Sisi kama Makangale TV tumeamua kumtafuta daktari atuthibitishie ukweli kuhusiana na uvaaji wa chupi za mpira na madhara yake, na tumepiga naye story kama ifuatavyo.
Ina madhara mengi kwa sababu inasababisha fungus, kwa sababu jasho chupi zile jasho, yani ile nguo ya cotton kwanza inatakiwa ile chupi ya ndani ya cotton inafyonza nini ile jasho, unaelewa? Hata jasho Umeelewa vizuri?
Nakuelewa ya.
Kwa hiyo ile za mpira jasho linakuwa litembei linabaki pale pale, kwa hiyo inazonga, kwa hiyo inasababisha fungus. Umeelewa mzee?
Okay.
Ndio mzee baba.
Kwa hiyo kidaktari mtu anashauriwa kuvaa chupi za aina gani na kwa nini?
Cotton, at least 95% ya hiyo cotton. Alafu nyingine hiyo ndio hiyo sina polyester sina nini haina shida. At least 95 or 100% cotton.
Okay, kuna ambao wanasema kwamba ni bora kuto kuvaa kabisa chupi kama unaona inakuwa na madhara.
Hapana. Hiyo sina nani, sina idea yake nzuri. Ila ninachojua kwamba nguo za ndani, sio nguo za ndani tu, hata socks na nini, wanashauri kwamba ziwe 100% cotton kwa sababu ya kufyonza nini ile jasho.
Basi sawa, nini ushauri wako kwa wadada hususan ambao wanatumia chupi za mpira?
Ni kujitahidi kama anatumia at least ya change angalau mara tatu kwa siku, umeelewa, kuzuia ile jasho na joto, jasho.
Lakini kama uko Dodoma unahitaji nyumba, shamba, kiwanja, sisi tunayo kampuni inaitwa Veni Company ambayo kazi yake kubwa ni kujenga na kuuza, lakini pia tunanunua viwanja na tunauza viwanja vile vile mkoani Dodoma. So kama unahitaji makazi bora mkoani Dodoma na ramani za kipekee, basi tucheke kwa namba yetu ya simu ambayo ni 0652 52 14 92. Ni follow Instagram natumia Makangale 1, subscribe channel yetu ya Makangale TV ili usipitwe na story yoyote ambayo tunakuwa nayo day after day kupitia Makangale TV. Thank you.